Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia haya mambo kwamba ukiyafanya basi utamsahau kabisa ex wako na maisha yako utaanza kuyapenda na kuyapa nafasi moja kwenye maisha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kurudi kuwa ni wewe. Baada ya kuachana, usibaki ukiwa umeshikilia yale mambo ambayo yalikuumiza. Usibaki ukiwa umemshikilia, kumwaza, kumpenda, kumjali, kumthamini yule ex wako. Anza mara moja kurudi kwenye shape, kwenye mfumo, kwenye fahamu zako za kusema mimi ni mtu mpya, natengeneza maisha mapya, nitampenda mpenzi sahihi mpya na nitarudi kama zamani. Lakini cha pili ni kujikita zaidi kwenye mahusiano yako mapya, natengeneza marafiki wapya. Inawezekana baada ya kuachana na ex wako bado unambeba. Sasa leo nataka sitisha haraka sana kumwaza ex wako. Kama una uwezo wa kuingia kwenye mahusiano mapya, tafuta mpenzi mpya, anzisha mahusiano mapya ambayo yatakuwa ni ya furaha, lakini usikurupuke. Lakini pia kuwa na marafiki wapya ambao wanakutia moyo na mna enjoy maisha. Lakini kingine, jikite kwenye vitu unavyovipenda kuvifanya kila siku. Inawezekana kuna vitu ulivipuuza ulipokuwa na mpenzi wako ambavyo alikuwa anakukataza. Sasa anza kuvifanya, lakini viwe ni vitu bora, sio kunywa pombe, kuvuta sigara, sio uzinzi, vitu vya ovyo, hapana. Ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kwenye maisha, vinakupa thamani, lakini ulikuwa umevipotezea. Anza kuvifanya. Lakini cha nne, tafuta kitu kipya cha kufanya. Inawezekana umeshazoea kuna kazi fulani ambayo umeshaichoka. Tafuta kitu kipya cha kufanya ambacho kitakupa energy mpya ya kupambana kukifanya. Kumbuka, kama unaanzisha kitu kipya huwa kuna nguvu ya kutokata tamaa, kuna nguvu ya kukipenda kile kitu na kupoteza muda mwingi juu ya kile kitu. Anza kukitafuta, kifanye, hakika utamsahau kabisa ex wako. Lakini cha tano ni kujaribu vitu vipya kwenye maisha yako ambavyo ex wako hajawahi kuvifanya au alikuwa anakukataza. Ukiwa ni mtu wa kujaribu vitu vipya, unashangaa unapoteza muda mwingi kwa kuwaza juu ya kuboresha maisha yako, ila sio kumshikilia mtu au kushikilia zile kumbukumbu hatari na za maumivu. Lakini cha sita ni kutambua hatima gani unahitaji kwenye maisha yako. Kumbuka, maisha yako ni ya thamani na unao uwezo wa kuwa mtu bora na wa thamani. Una uwezo wa kufanikiwa kuwa mtu wa thamani, kujenga maisha yako, kutengeneza zile ndoto zako, kuwa ni mtu ambaye unamhitaji kuwa. Unataka kuwa bilionea, unataka kufanya biashara, unataka kuanzisha huduma fulani, unataka kuwa ni mtu ambaye labda anahusika kwenye jambo fulani. Anza leo kuchakata juu ya hicho kitu. Sahau kabisa kuhusu ex wako, potezea kabisa kuhusu maisha yake, potezea kabisa kila kumbukumbu ya maumivu ambayo ilipitia kwenye maisha yako. Na kupa uhakika, ndani ya wiki moja maisha yako yatakuwa ya thamani. Ndani ya mwezi mmoja hautoisha, utakuwa umeshamsahau na maisha yako yatazidi kuwa bora na ya thamani. Nawapenda sana, I love you sana sana, nawapenda sana. And I want you to be a great, great guys in this world. Thank you. Be a shining star.